Mtazamaji wa Global TV, mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa tumetembelea Buguruni kwa Mnyamani, ambapo limeripotiwa tukio la kijana aliyefahamika kwa jina la Beberu Nation, aliyekuwa mwanamuziki wa Singeli, ambapo juzi alienda kwenye show maeneo ya Kwagude na kudaiwa kwamba vijana wasiojulikana wakamchoma visu 6 mpaka umauti wake. Tuko hapa nyumbani kwao ambapo ndipo msiba ulipo na yanatarajiwa mazishi kufanyika leo Mzenga, lakini muda wowote kuanzia sasa hivi mwili wa marehemu unaweza ukawasili hapa nyumbani kwa heshima za mwisho na baadaye kuelekea kwenye mazishi. Kaa na sisi Global TV kuweza kufahamu kila kinachoendelea. Twende pamoja. Tumekutana na kijana ambaye naye alikuwepo kwenye show ambayo ilikuwa imeandaliwa, na baada ya hapo nini kilitokea, yeye ndio ambaye anaweza kutuambia. Habari yako?
Mzuri.
Na pole kwa msiba.
Asante sana.
Kwanza tungependa kufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Isiaka Jumanne Shabani. Kwa jina maarufu natambulika kama Rambeti, na marehemu mimi nilikuwa ni meneja wake, ndo na entertainment katika kazi zake za mziki. Na Alhamisi ilikuwa ni siku ya kwenda kulonji nyimbo yake video, lakini tulichanganya na birthday ya DJ wake anaitwa Shalo. Kwa hiyo pale nilifika muda wa saa 4, nikaona utaratibu wote wa ile hoteli na utaratibu wa wasanii wangu wako vizuri, na mkusanyiko wa watu ulikuwa mdogo kwa muda ule, lakini ilifika saa 5 marehemu akaniambia, bwana meneja, ingia ndani. Kwa hiyo mimi nikaingia ndani, kwa mpaka saa 6 tukawa tayari. Kwa saa 6 kamili tukaanza ile party moja ya birthday. Baada party ya birthday ikaendaenda mpaka saa 7, saa 8 yule mlinzi wa lile eneo sasa akawa anagombana na DJ wa marehemu anaitwa Shalo, ndio yule mwenye birthday. Sasa Shalo akawa anamtuhumu yule mlinzi, bwana, mboni kama ulinzi ni mdogo humu ndani, kuna mtu kaingiza bajaji lakini kaibiwa spare. Yule mlinzi akasema hapa hamna vitu hivyo vya wizi, watu wanapaki humu malenji, wanapaki usafiri ya maana, wewe uibe bajaji. Kwa hiyo ikawa mpaka nusu ashikane shikane. Kwa yule mlinzi akasema basi kama hivyo watu wote tokeni humu ndani. Akazima mziki, fungeni counter, tokeni. Na wale watu wote tulioalika mule ndani ndio walikuwa wageni sana. Kule Kiwalani unajua ni ndani ndani sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe mpaka kufika nimepata maelekezo mengi sana. Umeona bana. Basi kweli akafanikisha kuwatoa watu wengine, akawa anapiga na mikanda nini. Sasa nje kulikuwa na kundi la vijana wengi. Umeona bwana. Sasa wale vijana baada ya kuona vile na wakatumia fursa ile ya kwanza kukaba watu. Na ukabaji ulikuwa ni hatari sana, kwa sababu watu walikuwa wanapigwa visu, wanawake wakawa wanabebwa, wanachachiwa mpaka nani huku. Umeona bwana. Sasa kipindi mimi namuona marehemu amechukua pikipiki na Shalo amechukua pikipiki, mimi nikaomba ile mabegi, begi la Shalo. Umeona, kwa sababu marehemu alikuja na mpenzi wake. Kwa hiyo nikahakikisha pale na baadhi ya wanawake fulani nikawaingiza ndani, nikachukua na mabegi nikaingia ndani sasa. Baada ya kuingia ndani kuhakikisha kwamba kuna baadhi ya vitu viko salama, na kule nje kuna baadhi ya watu wameondoka sasa, nikasema ngoja nikae baada ya dakika kadhaa nimpigie dereva wangu anifuate. Sasa kilichonistua, sungusungu akaja. Akasema da bwana, uko nje kuna mtu kaanguka. Kaanguka vipi? Natoka kweli nje pale sioni watu. Lakini kaona kama kuna kundi kwa mbali kutoka pale katika upimaji wa polisi waliopima ni tuseme kama miguu yani 100, hatua 100 mpaka alikoangukia marehemu. Kweli kutoka pale nikaona kweli kuna watu, nikawahoji, wasema da bwana, hapa kuna mtu kapigwa visu, lakini kwa hali yake yule mtu hawezi kupona. Sasa muda ule nikamulia kama ushashika ganzi jinsi walivyonielezea, nikajua ba yule Shalo au bwana nani, bwana Furaha, ndo sisi tuko tunamuita Beberu. Kweli mimi nikachukua pikipiki nikaenda hadi Malawi, kwa sababu niliambiwa Malawi. Nikaenda Malawi nikamkuta yule DJ Shalo na Malawi ni iko Temeke, hospitali ya Malawi iko Temeke Vituka.
Malawi ni wapi?
Umeona, na ile ni ng'ambo ya pili kwa sababu tukio lilifanyika Ilala, lakini hospitali ya karibu ni kubwa inaokesha ni ile. Na katika kubeba mwili alishiriki na yule mlinzi alikuwa amewatoa watu ndani. Na Shalo baada ya tukio lile alivyonielezea, kwa sababu baada naye kupigwa visu yeye alikuwa amekimbia. Lakini baada ya tukio kuanguka ndugu yetu na akaja pale na yule mlinzi wakashirikiana wakachukua bajaji ndo akamkimbiza. Kwa hiyo mama na mimi baada ya kupata taarifa kwa wale sungusungu, baada ya kukaa nao ndo nikakimbilia Malawi. Kweli kufika kule nikakutana na daktari akanambia, bwana, kweli ndugu yako hayupo duniani. Ali.
Sema alipiga visu, alipiga visu vitatu, akapiga kisu sehemu ya mbavu, alafu alipiga na jiwe. Kufika saa 8 usiku, kufika saa 8 usiku ikaja defender kwa tukamkamata yule mlinzi, nikamwambia wale watu wa Suma JKT wanaolinda, nikamwambia huyu asiondoke, wakamweka chini ya ulinzi. Na baada ya hapo defender kaandika maelezo yangu, na baada ya maelezo, cha kwanza nikasema nianze kutoa taarifa kama utaratibu wetu sisi Temeke, huwaga likitokea tatizo sisi kama familia watu wa Temeke kuna watu ukiwapa taarifa na kwa zinafika kwa haraka. Kwa nikatoa taarifa usiku ule kuanzia saa 9 mpaka saa 10. Kwa nikaanza kumtafuta mtu mmoja anaitwa Masomo, ni yuko karibu sana na ni binti Mbonde, ndo mama yake mzazi na marehemu, na akatusaidia kule kumpata na, lakini tukamwambia utapoenda kutoa taarifa basi utamuelezea mzazi ni mlezi wa babake, na babake marehemu ni mlezi. Kwa hiyo akatoa taarifa, wakaja. Baada ya kuja pale na sisi tukapigiwa simu, daktari akasema bwana, wale watu waambieni waje Buguruni kwa maelezo. Kwa hiyo naposema hivi tangu Alhamisi kifo kutokea mpaka Ijumaa, mpaka leo unavyoniona, nikaa bado nalihangaikia ile zoezi la Ijumaa. Tukafanikiwa, ndugu akaja akafanikiwa kupata barua, kuandika ile fomu ya kuipeleka mahakamani Kisutu kutoa mwili, na mimi nilikuwa nahangaikia kuandika maelezo pale. Kwa hiyo tukafanikiwa maelezo na tukaenda sehemu ya upimaji wa matukio, na jana tukafanikiwa kila kitu. Kwa hiyo kilichotokea ndio hicho.
Na baada ya hapo nini kiliendelea sasa? Baada ya kutoa taarifa nini kiliendelea?
Baada ya kutoa taarifa polisi, kwa hiyo mambo mengine yote yako chini ya jeshi la polisi. Kwa hiyo nao wapo katika uchunguzi, na uchunguzi tulianza jana na tumefanikiwa kukamata watu wawili, mmoja ni pale meneja na mmoja yule mlinzi ndo tuliwazuia. Kwa hiyo bado taarifa zingine. Na maana mimi hapa mpaka saa 6 natakiwa tena nirudi pale kituoni kwa ajili ya kuendelea kuandika maelezo. Lakini waliokabwa wengi, kuna watu wengi wameumia, kuna watu wengi wamejeruhiwa, na inasikitisha sana. Kwa sababu kama mtu mpaka unamtolea uhai wake, kuna haki ya mtu kumnyima zile haki zake, utaenda mahakamani. Lakini hata sheria inasema mtu unapomnyima hadi haki yake ya kuishi, hiyo ni haki ya mwisho. Ndio maana kuna vifungu vile vinatubana. Sasa mtu mpaka, yani ilifika kipindi mpaka tukasema labda wa watu walikuwa sio wakabaji, labda ni kundi fulani lilitumwa kuja kufanikisha, kwa sababu Beberu alikuwa kwa wiki hawezi kulala, alikuwa na show nyingi. Nafika kipindi mpaka kuna show zingine alikuwa anazikataa. Sasa tukasema labda inawezekana kuna vitu hivi, lakini tukasema labda ndo Mungu mwenyewe ashapanga, unaweza kila mtu ukamlaumu. Kwa hiyo swala hili tumemwachia Mungu, na upande wa kiserikali basi na wenyewe ndo wanalisimamia, kwa hiyo tutapata majibu tu.
Na vipi hali ya DJ wake ambaye ndio alikuwa na birthday siku hiyo?
Hali yake naye ilikuwa mbaya kwa sababu mchana alikuwa anazura naye kuandika maelezo. Mpelelezi pale yeye amepigwa visu viwili, kimoja amepigwa hapa hadi kwenye mbavu, na wale walikuwa wanatumia vitu vyenye ncha kama sio bisibisi basi ni visu vidogo, kimenaniwa hapa kimechimba, alafu na sehemu ya uti wa mgongo. Kwa hiyo usiku ule nikahangaikia kashono na daktari, na tunani Ijumaa kwa sababu alikuwa anaandika maelezo, kwa hiyo nikamwambia muandikieni maelezo na muda huu tumempigia simu, ina maana yuko njiani atakuja. Kwa kama kuna maelezo zaidi nadhani na yeye atakwambia, kwa sababu mimi maelezo niliyopata ndani na nje, na yeye alikuwa katika tukio moja kwa moja analiona, ina maana atakuwa na vitu vingi sana vya kuelezea kuliko mimi nilivipata mwisho wa kukimbilia ile tukio na marehemu hayupo pale.
Pole sana.
Asante.
Kwanza pole kwa msiba huu.
Asante sana bro.
Na nini kilitokea mpaka marehemu akachomwa visu kama inavyodaiwa?
Yaani chanzo chote alichosababisha mpaka marehemu kufa ni mlinzi. Yaani mlinzi ndo amesababisha yote. Cha kwanza mlinzi, cha pili meneja, inabidi akamatwe vile vile. Yaani wote inabidi wote washtakiwe. Sababu ile tukio lote watu wote mimi niwadhibiti ndani, asitoke mtu sababu nje kuna wauni walikuwa wanawaibia watu. Kwa hiyo na maana katika kudhibiti watu wasitoke nje, mlinzi akachukua bakola akaanza kuwachapa watu, anawafukuza ndani watoke nje. Kutoka nje mimi nikapanda pikipiki na msanii wangu Beberu nikampandisha pikipiki, inabidi tuondoke. Tunaondoka tunafika mbele, akasema nimemsahau mke wangu, inabidi nirudi nije kumchukua mpenzi wake, ndio mpenzi wake yenyewe alikuwa hapa sasa hivi katoka. Katika kurudi kumchukua mpenzi wake, mimi nikamwambia mke wangu atangulie, nikaenda mbele nikamwacha mke wangu, inabidi nirudi tena hivi nyuma, ndio tumekutana na watu anagombana nao kama sita foto na visu.
Alafu na mlinzi vile vile wale watu wanawajua sababu walikuwa wanaongea nao. Yaani ni vijana wa pale pale, yani wa pale pale, yani sio watu ambao wanatoka mbali, ni wa pale pale ndio walofanya tukio kama hilo.
Baada ya kukuta marehemu amezingirwa na watu wenye silaha, yani kwa maana ya visu kama unavyosema, wewe ulifanya nini?
Kisu hiki hapa. Chengine hiki hapa, mkiona hiki kisu hiki bro. Hiki kisu nimepigwa kisu hapa, nimepigwa kisu hapa, nimeshonwa nyuzi hizo.
Pole sana.
Nimeingilia. Simu yangu hiyo imeipapanikia sana. Watu kibao wameibiwa simu zao. Meneja amekaa ndani amejifungia ndani. Huyo mlinzi mwenyewe kakaa akajifungia ndani. Yaani wale wote ndio wamesababisha vitu kama hivyo hapo. Sababu bila wao isingetokea, sababu watu wakikaa ndani asingetokea yote. Yaani ipo hivyo brother.
Na baada ya hapo nini kiliendelea sasa?
Mimi nikaingilia pale ugomvi, kuingilia ugomvi, kuna watu wengine pia walikuwa pale, nikawatoa, nikawapeleka road, kuingia road kurudi hivi. Nikamkuta ndugu yangu amelala kwenye manyasi, ndio alikuwa kashafariki. Namuuliza mlinzi vipi? Asema mimi mwenyewe ndio nilikuwa napapatikia hapa nagombelezea, kumbe alikuwa ndani. Alikuwa amejifungia ndani, kusikia jamaa kaanguka naye akatoka ndani ndo akawa anakuja. Yaani yote kataka mlinzi brother, sikufichi.
Na baada ya mlinzi kusema hivyo, nini alifanya mlinzi?
Mlinzi akawa yupo yupo tu, mimi nikawahi road, nikachukua bajaji, nikamchukua ndugu yangu nikampakiza kwenye bajaji ndo nikampeleka hadi hospitali. Kufika hospitali yule daktari akaniambia kashakufa.
Pole sana. Ni majonzi ambayo yametawala hapa, ambapo ni kwa baba mzazi wa marehemu, na huyu ambaye unamuona akiwa anabubujikwa na machozi ni rafiki wa karibu, lakini pia ndiye aliyekuwa DJ wake, na siku hiyo inadaiwa kwamba ilikuwa ni siku ya birthday yake. Kwa hiyo walioenda kwa ajili ya kufurahia na kufanya show, na baadaye ugomvi ukatokea wa kutosha, na yeye akawaambia watu wasitoke nje, nje kuna wauni. Mlinzi akawa anawachapa watu kwa mujibu wa DJ wa marehemu na kuwatoa nje. Ndipo tukio hilo lilipokuja kutokea la yeye kuchomwa visu pamoja na marehemu kuchomwa visu 6 ambavyo vilipelekea umauti wake. Global TV tumefika ili kuweza kukupa taarifa ukafahamu kile ambacho kinaendelea. Nini neno lako kutokana na tukio hili ambalo limetokea?
Yaani kwa gharama yoyote wale watu bwana inabidi wakamatwe wote. Yaani kwa gharama yoyote. Na yule mlinzi asitoke. Yaani asitoke kabisa, yani yule pale ndo anawajua wale watu wote waliosababisha. Yaani wale wote waliosababisha ile tukio anawajua, sababu alikuwa anaongea nao. Ilikuwa kama mida saa 3 mtu anashuka kwenye pikipiki anapora pochi, namfuata mlinzi, mtu kapora pochi ananitukana. Bajaji ipo ndani, mlinzi huyu hapa imeibiwa spare tairi, namfuata. Piga simu polisi, bajaji imeibiwa spare tairi, ananitukana. Hadi katokea ugomvi. Yaani kwa ina maana wale watu wanajuana nao. Yaani wale watu wanajuana nao na sio kweli brother. Yaani inabidi iwe hivyo, wakamatwe wote.
Na pale ilikuwa ni mara yenu wangapi kwenda kufanya show?
Sipa ninaendaga sana pale kwa sababu bosi mwenye ukumbi mwenyewe ninajuana naye, meneja pale ndani ninajuana naye. Kwa ina maana shaenda sana kufanya show na msanii wangu alipendekezea tufanyie pale jambo, sababu pale ukumbi pia tunajuana nao vile vile. Tukaenda kufanya pale birthday yangu.
Baada ya kutokea tukio hilo, mwenye ukumbi alisemaje?
Hamna chosema chochote. Hamna chosema chochote. Atasema nini unafikiri?
Na ni katika ukumbi gani ambao limetokea hilo tukio?
Palace View pale Kiwalani kwa Gude kwa nyuma. Palace View inaitwa ukumbi.
Pole sana.
Asante bwana.
Tukumbushe jina lako.
Jina langu naitwa Hamidi Mohamed Asmani.
Jina la DJ?
DJ Sharo.
Natamani kwanza kulijua jina lako.
Naitwa Rahma.
Ilikuwaje siku ya tukio mpaka umauti wa mpenzi wako?
Ugomvi ulitokea pale ambapo wale wauni, kwanza yule mlinzi alifungua geti, wauni wakaingia bila hela, wakati kiingilio kilikuwepo. Alivyoingia mule ndani, wale wauni walivyoingia mule ndani, show ikawa inaendelea kama kawaida. Tukaja tukakata keki, tumemaliza kula keki, show inapaswa iendelee, ila wauni ndo wakabeba spare bajaji. DJ Shalo akaanza kumfuata mlinzi, akamwambia wewe mlinzi, sasa kwa nini hawabebe hiyo spare bajaji? Kwa sababu wewe ulikuwa hapo na bajaji ipo hapa, wewe ndio unawajua hao wezi. Sasa sisi tunafanyaje wakati nadaiwa hii spare bajaji? Yule mlinzi anajifanya kalewa, akaanza kumtukana Shalo. Shalo akaanza amesema bwana, mimi msinichanganye, show imeishia hapa, tunazima mziki. Beberu akawa amekaa tu, yeye haongei kitu, kasimama pembeni. Mara ule mziki ulivyozima, wauni wakawa wametoka nje, wanasemaje, hapa tunataka hela yetu, wewe Shalo maliza kazi yako uje kutulipa hela yetu. Wavokaa pale mlangoni, yule mlinzi anaanza kuongea na wale wauni, hawa leo hapa hawatoki salama, leo watakoma hawa leo.
Mimi nikamsikia yule mlinzi alikuwa anaongea vile, DJ Shalo anataka kutoka nje, nikamwambia usitoke nje. Huyo mlinzi kashaongea na wauni kwamba leo hapa ndani hatutoki salama, tukaeni kwanza humu ndani. Yule mlinzi aliposikia mimi namwambia vile, yule Shalo akavua mkanda akaanza kusema taa zizimwe mule ndani, watu wote watoke nje, asibaki mmoja hata mmoja ndani. Wakawa wanapiga watu mikanda. Mimi nikatoka nje na Beka naye alikuwa nje. Sasa kwenye kuondoka pale tupo getini, Shalo kampandisha mke wake kwenye bodaboda aondoke, na yeye anapanda nyuma aondoke. Wale wauni wakamvuta yule Shalo wakambeba akampeleka kichochoroni. Beka alikuwa ameshika PC. Ile PC yake akampa TV mdoli aishike. Alivyoishika pale yeye akasema subiri nakuja hapo hapo nisubiri mke wangu naenda kumchukua Shalo. Kaenda mpaka kule anapomchukua Shalo. Kaenda kule wakagombelezea gombelezea. Shalo akachoma hivyo visu viwili mgongoni akachomoka, akamwambia Beka tuondoke. Beka akasema mimi siwezi kuondoka, mke wangu nimwambia nisubiri huku, kwa hiyo mimi napitia huku namchukua mke wangu niondoke naye. Mimi nilikuwa nipo mbele kule namsubiri yeye aje. Sasa iko nikuja pale namwambia Beka kimbia, au washaanza kucharuka, achana nao. Wale waliosikia mimi namwambia vile akimbia, wakachukua jiwe kubwa akampiga kichwani akampasua kichwa. Damu zikaanza kutoka kichwani. Nikamwambiaje? Hapo damu zishaanza kutoka kichwani. Cha kufanya wewe kimbia, usiwasikilize hao, tuondoke. Akawa anasikia kizunguzungu pale, akawa amesimama anasikia kizunguzungu. Wale wakaanza kumwambia kaa chini, huko anamchoma choma visu, kaa chini. Mimi nikawa naita watu. Nilipokuwa naita watu wale waone wakaona mimi nitazidi kuwapigia makelele, wakawa wananikimbiza. Nikafika mpaka barabarani, nikaenda kule nikakuta watu wamekaa na mabajaji. Nikaambia jamani, twende mkamsaidie huku mume wangu anakufa. Wale kila mtu anasema mimi siendi, mimi siendi. Tumekaa pale ilikuwa saa 8 mpaka saa 9 kuna wababa ndo wamekuja na bodaboda zao ndo wakanibeba mimi tukaenda mpaka kule. Tunafika kule tunamkuta Beka pale alipokuwa ameanguka, alipokuwa amepigwa, akanyanyuka, akajisogeza mpaka mbele akaanguka kwenye majani. Alipoanguka pale kwenye majani, mabajaji yale tukawa tunatafuta bajaji tumbebe tumpeleke hospitali. Kila bajaji ukimwambia yeye anasema mimi siwezi kumbeba huyo kashakufa, siwezi kumbeba. Mimi walipo wakawa wananificha, anasema huyu hajafa kazimia tu. Tukakaa pale mpaka saa 10 kasoro. Likaja bajaji nyingine ndio tukambeba mpaka hospitali. Kufika hospitali mule tuliingia, wakachukua kile kitanda wakamweka, wakampandisha mpaka kule udini. Kufika udini, yule mbaba alimuingiza kule ndani, kamwangalia yule dokta kamwambia amefariki, yule akatoka nje.
Ni huzuni uliotanda kama unavyomwona aliyekuwa mpenzi wa marehemu akiendelea kutusimulia kilichotokea, lakini katikati ya maongezi hisia pamoja na kumbukumbu nzuri za aliyekuwa mpenzi wake zinasababisha amwage machozi kutokana na tukio zito ambalo alilishuhudia kwa macho yake. Pole sana shemeji yangu. Kwa hiyo baada ya hapo
Baada ya hapo mimi ndo nikatoka, nikatolewa nje kwa sababu nikanalia sana. Ndio Beka akafunikwa shuka na ameshwa chumba, akapelekwa chumba chengine. Nilivyotoka na hapo ndo nikakaa huko nje nikalia. Maskari wakaja. Walivyokuja wakataka niwaelekeze jinsi ilivyokuwa. Nikawaelekeza pale jinsi ilivyokuwa. Kwa maskari wakaja wakamchukua yule mlinzi wakamfunga pingu wakaondoka naye.
Pole sana.
Mshapoa.
Na mlikuwa kwenye mahusiano kwa muda gani?
Jumapili ya kesho kutwa tunatimiza miezi 3.
Pole sana. Na mlikuwa na ndoto gani tena za baadaye? Pole sana. Mama, kwanza pole kwa msiba.
Asante, nimeshapoa.
Na tupenda tufahamu taarifa ya msiba mama, binafsi wewe ilikukuta ukiwa wapi?
Nikiwa nyumbani, nilikuwa nimeamka nafagia barazani, wakaja marafiki zake Swali masomo na mwenzie, wakaja wakaniambia tumepata taarifa Bizo amepigwa visu, yuko hospitali ya Malawi kule, hali yake sio nzuri. Mimi nikaambia sawa basi twendeni. Wakaniambia wewe hapana, baki tu nenda kwa mdogo wako mwende ukatusubiri huko. Mimi nikawa na wasiwasi, kwa nini wananiambia nirudi nyumbani wakati mimi nataka niende nikamuone mwanangu. Kwa basi sisi tukaenda kwa mdogo wangu kule Kilungule. Baadaye tena mdogo wangu kule akazidi kuwagasi kwamba kwa nini mmemrudisha dada, kwa nini msimwambie naye aende kumuona mwanawe? Ndo akamwambia ukweli kwamba Bizo bwana ameshafariki. Ndo na sisi tukapata taarifa. Ndio hivyo. Ila kwa watu waliomfanyia kitendo hicho mwanangu, naomba serikali nisaidie kwa kweli. Mwanangu ndo alikuwa tegemezi langu, mwanangu wa kwanza. Roho inaniuma sana. Mwanangu siku anaondoka kwenye show ananiambia mama, naenda kesho nakuja kukufanyia surprise, nitapata hela nzuri tu, wala usijali mama. Kumbe surprise yenyewe ndo mwanangu nakuja kuambiwa amefariki. Inaniuma sana. Serikali nisaidie kwa kama watu waliomfanyia hivyo mwanangu. Ni hayo tu. Roho inaniuma sana mwanangu, ni tegemezi langu.
Kwa hiyo kabla ya kwenda kwenye hiyo show labda ulizungumza naye mwanao?
Nilizungumza naye ndio. Na ndio aliponiambia hivyo mama, naenda kwenye show usiku, hiyo ndio ongea naye mchana. Naenda kwenye show huko kwa Gude. Wewe nitakapo kuna birthday ya DJ wangu. Kwa hiyo ndio kesho nitakaporudi nitakuja kwako. Na haja kuja kwangu kama mwezi. Ndio akaniambia kesho nitakuja nikirudi kwenye show nije kukufanyia surprise. Ndio hivyo. Kutokea.
Pole sana.
Asante.
Na umesema mwanao ndio alikuwa mtoto wa kwanza, na ulibahatika kupata watoto wangapi?
Ni wawili, wote wa kiume watupu.
Kwa hiyo amebaki mmoja.
Amebakia mmoja, nilimzaa mwaka 93, yeye nilimzaa mwaka 88.
Pole sana.
Asante.
Unaona mama mzazi wa marehemu Beberu Nation, aliyekuwa mwanamuziki wa Singeli, akielezea jinsi ambavyo mtoto wake alipomwaga anakwenda kwenye show, na kama atafanikiwa kurudi maana yake atakuja kumfanyia surprise mama yake. Lakini surprise imekuwa ni surprise ambayo ina maumivu ndani yake. Kama uonavyo hapa ni nyumbani kwao ambapo msiba unafanyika kwa babake, na hawa ni waombolezaji ambao unawaona. Tazama nyuso zilivyokuwa zina huzuni ndani yake. Watu mbalimbali walikuwa wamejitokeza kwa ajili ya kuwafariji wafiwa. Bado tuko hapa msibani kwa marehemu aliyekuwa mwanamuziki wa Singeli.
Marehemu mimi ni mjomba wangu, ni mtoto wa babu yangu. Na marehemu ukisema kwamba tunafahamiana, namfahamu toka anazaliwa. Na ikipelekea ulezi wake wakati analelewa, mimi nipo pia. Yani ni mtu ambaye nambeba na nini. Kwa sababu enzi hizo babu yangu huyu alikuwa anakuja, mimi maisha yangu nimelelewa na bibi yangu mzaa mama. Nilianza kulelewa kule enzi ya udogo wangu mpaka mbele nilipokuwa. Kwa hiyo huyu babu yangu alikuwa anakuja pale. Umeona? Anapokuja na yule mamake huyu alikuwa jirani pale. Kwa hiyo mpaka walivyopatana na nini, wakawa katika mamake alikuwa jirani na pale Tandika. Kwa hiyo alikuwa anashinda nyumbani pale, ina maana ni kwake pia.
Makuzi yake marehemu alikuwaje?
Yalikuwa yapo, yani ulikuwa ufikiri kwanza kwa angekuwa msanii. Maana mpaka mbele kuwa msanii mimi mwenyewe nilishangaa sana. Lakini kuja kumuona kwa mara ya kwanza, kwa sababu alikuwa ananipigia simu wakati anaanza usanii. Anaanza bado hajakuwa superstar. Wakati anaanza alikuwa akinipigia simu na hiyo na hiyo, lakini siku nikabahatika alinialika sehemu ambapo yeye alikuwa ana perform, nikaenda nikaona he, kumbe anaweza. Akawa sasa anadai support, alikuwa akitupigia simu ni support ni hichi hichi hichi, lakini mara nyingi anavyo mbele alivyokuwa nani hii juzi juzi kati tu alikuwa akipiga sehemu ananifahamisha, bwana naomba uje kunisupport sehemu fulani, nitakuwa napiga mimi, nachukua marafiki zangu naenda najifaharisha, lakini na yeye anajifaharisha kuona anko amekuja na nini. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini Kubwa kabisa hata inapotokea shughulini. Miaka miwili nyuma kulikuwa na ndugu zake wa kike huko wanafanywa mambo yetu yale mambo ya ngoma ngoma. Tulienda sisi kule wote Mzenga, ambayo kwa bibi yake mzaa baba. Tulienda mimi, kakaangu na marafiki zangu, tulienda tulikaa siku mbili kule. Umeona, lakini na yeye akaperform usiku kucha. Watu walikuwa wanampenda sana kule kwa sababu anajua kuimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye wa karibu. Kwa hiyo jana nilivyopata umsiba, maana kakaangu ndo alipata taarifa ya kwanza. Huyu babu yangu alimpigia yule kakaangu. Baada ya kumpigia, lakini nikawa na nani nafuatilia, nikawa napiga simu yake naona inaita tu, kwa sababu alivyoniambia mimi sikuamini, nikasema hebu ngoja nipige simu. Maana taarifa alivyonipa nilikuwa sehemu ya makelele, lakini kiufupi, lakini nilimuelewa nini amesema. Lakini nikasema au kaniambia kapata ajali tu, maana aliniambia kachomwa visu. Kwa hiyo nikawa najaribu kupiga simu yake inaita ipokelewi, nimepiga sana inaita ipokelewi, nikajua nilivyofika sehemu sasa nikakaa nikampigia, akaniambia amefariki. Basi nikakaa usiku nikaangalia Global, nikaona Gabi Mtanzania umefika eneo la tukio, nikaona na leo basi nikawa naviangalia ile da kweli amefariki. Kwa hiyo nilikuwa na shughuli zangu kidogo asubuhi, nikaamka nikafika hapa sehemu ya tukio. Lakini kiukweli kabisa safari ya binadamu ina hali ngumu sana sana. Alikuwa na ndoto nyingi sana sana, na aliomba sapoti nyingi kwangu na kwa watu wengine pia, kwa sababu mimi nilikuwa naongea naye mara kwa mara. Umeona anavyopiga, nikiona ananitumia vile viclip vyake vile bango kwamba anapiga wapi na wapi, nikipata muda anakwenda. Umeona, kwa hiyo naona ndoto zake zimeishia njiani.
Unakumbuka ni kitu gani cha mwisho kabisa ulikuongea nacho marehemu mjomba wako Beberu Nation?
Vingi. Kuna kauli yake moja uaga, mimi hiyo kauli uaga naikumbuka, alafu na mimi wanaitumia. Unaweza labda wewe una mzigo wangu unatakiwa unipe sasa hivi. Kwa hiyo nikikwambia bwana nipe ule mzigo, ukisema nitakupa, mimi nakuuliza mwaka gani. Hiyo alikuwa anapenda sana kutumia huo usemi, ambayo hata alishawahi, hata mimi kuna kitu anahitaji nikamwambia nakupa mwaka gani. Kwa hiyo uaga kile cho kitu alikuwa anakipenda. Kiukweli tumepata pigo kwa sababu binadamu unapoondoka ambayo malengo yako hayajafika, kwa sababu alikuwa anataka kufanya malengo makubwa sana sana. Kwa hiyo ameondoka, na ameondoka kwa kukatishwa na binadamu mwenzio, lakini mwisho wa siku ndo umauti unavokuja. Unajua utarajii. Kule mimi Kiwalani kwa Gude napajua kama unamjua yule dada yetu wa Simba Fetete Star, wakati amefiwa na mume wake alikuwa kule. Tulienda na kina Ahmed Ali yote. Ukikaa ukiangalia tu mitaani hapa unasema hapa saa moja sipa kukaa hapa. Hapa unatakiwa kuondoka. Yaani ukiziangalia zile nyuso zao tu kule kwa Gude, unaangalia tu hii sio sehemu sahihi. Kwa hiyo ilivyotokea na nikasikia kwa Gude da, napajua ile sehemu jeshi la polisi wanatakiwa wakazane sana, wafanye kazi kubwa. Kuna watu wa ajabu kweli. Hata mtu tu yeyote aliyokuwa amekaa kule au anapajua kule, ukimuuliza kwa Gude atakwambia huko hapafai. Yani uwezi kwa labda kulikuwa na shughuli hapa ukawa umetoka utembee, labda uchukue pikipiki uondoke, ambayo njia kubwa ya wazi, lakini kwa kutembea ambayo inazidi kilomita kubwa utoboi. Kwa hiyo jeshi la polisi lifanye kazi sehemu ya kule, kuna watu wa ovyo wa ovyo.
Unatamani useme kitu gani kama mjomba wa marehemu Beberu Nation kutokana na tukio hili ambalo limetokea na kama inavyosemekana kwamba alichomwa visu?
Jeshi la polisi linatakiwa liwatafute wahalifu na uzuri wapate, ili mradi sie ndugu tuwe tumeona kwamba kimewezwa kulipwa kisasi. Wale wakamatwe basi wafikishwe sehemu husika na waweze kupata adhabu inayostahili, ili mradi na sie tukoshe mioyo yetu. Lakini kiufupi watu wa ovyo kwenye nchi hii wanatakiwa wasiwepo. Ujue jeshi la polisi linafanya kazi kubwa sana. Zamani ilikuwa ukikaa hivi unaweza ukasikia uko bubu bubu watu wamevamiwa majambazi. Lakini sasa hivi unaona majambazi hakuna kabisa. Hakuna kabisa. Ikitokea labda wale tu wamekuja kwenye kiduka labda na mguu wa kuku chwala, wanaweza wakanani, lakini kwa hawa wadogo wadogo hawa wa mitaani huku wanatakiwa wafanye kazi kuwe pametulia kama ilivyokuwa kwa majambazi. Mimi nakumbuka kuna siku nilikuwa Morogoro, Morogoro kikazi kule. Sasa nikaenda sehemu kuburudika kwenye mziki. Sasa nilipokuwa natoka kwenye mziki, ninapokwenda ni karibu kama mita 500 hivi kwenye ambayo nilipofikia. Basi nikawa natoka kukaa hivi, pap! Natoka tunakunja barabara hii, alafu sio uchochoroni, ni barabara tuna magari yanapita, lakini ilikuwa usiku mkubwa, saa 8 saa 7:30. Nikakuta pup, nikawakuta vijana wakachomoa kisu bisibisi hivi na hivi, simama simama. Sasa kasema mimi naingia kwenye mtego. Nilichokifanya mimi nikatia mkono kwenye kiuno, alafu kile kidole changu nikakiziba. Taua mtu. Wale blaza samani wakasogea. Wote wakasogea. Wakasogea wakaondoka. Mimi nikamwambia ole wenu, nikaficha ule mkono wangu. Dogo ka kidole, lakini kiukweli nilikuwa sina kitu. Nilikuwa naingia mtego. Kwa hiyo inawezekana pia na mimi ningeondoka. Kwa hiyo ina maana hawa watu wa ajabu ni hawatakiwi. Wanatakiwa tusiwe nao kwenye jamii. Kama wanashindwa kutafuta kazi, wakatafuta sehemu ya kujituma ili wapate kipato, wapate vipato vya haramu na kumuumiza mtu, basi jeshi la polisi wawe na kazi kubwa wa kutusafishia hawa watu ili Tanzania yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan iwe huru, kila mtu awe na uhuru wake.
Pole sana na msiba.
Asante sana.
Yaani mimi nilikuwa sijui. Mimi nimefanya tu kuja magharibi huku. Na kilichonifuata huko nilikuwa nimefuata laini. Umeona? Kabla sijafika nyumbani nilikutana tu na watu tukawa tunaongea tu masuala ya mpira. Baadaye yule jamaa alinipa pole, akaniambia bwana pole, mimi niko masuala ya mpira. Nikamwambia asante, kufungwa kupo. Mimi sisemei masuala ya mpira. Mimi nasemea kuhusu msiba. Akaniambia msiba nani? Kwani uko ndo umefika? Nikamwambia sijafika kwetu. Umekutana na mdogo wako? Hapana. Umepigiwa simu? Mimi kama simu zangu zimejifunga. Basi fika nyumbani kwanza ili upate kujua. Kwa maana jamaa hakuna niliu, hakunielezea. Kuangaza huku nikakutana na mdogo wangu. Mdogo wangu yule ndo akaanza kunitolea lawama, wewe unapigiwa simu muda wote upatikani, mkeo hapatikani. Nikamwambia mimi simu zangu zimejifunga, kwa maana mimi sijui chochote. Sasa kama hivi linatokea tukio wewe hujui upatikani. Nikamwambia simu zimejifunga, mimi ningefanyaje? Ndo akaanza kuniambia kwamba kaka hatunaye. Sasa mimi nikamuuliza kivipi yani? Akaniambia kwamba alikuwa kwenye show kavamiwa na watu. Mimi pata tena mimi sikutaka hata kumsikia chochote. Kabidi mdolo nifanyaje? Nije huku nyumbani. Ndio kuja nyumbani huku ndio kukutana na wageni kama hivi, ilikuwa jana. Ndio yao tu nilikuwa najua mimi.
Pole sana.
Asante. Yaani hata kuja kwenyewe huku mimi sikupigiwa simu. Mimi nimefanya kuja tu. Umeona? Yaani mimi sijui chochote. Yaani mimi kama nisingekuja jana basi wangemzika mimi sijui kwa sababu sipatikani.
Unaitwa?
Na naitwa Halidi Ali Msilo.
Pole sana.
Asante.
Jina langu mimi naitwa Ali Mohamed Masomo.
Na taarifa hii ya msiba jinsi ambavyo ulitupa na kipi kinaendelea sasa baada ya kuchukua mwili?
Sasa tulienda hospitali pale Barracks pale hospitali kwa ajili ya kubeba mwili na tumefanikiwa kuchukua mwili, ila mwili haukuwa vizuri sana, ulikuwa na bleed sana damu. Kwa hiyo ikabidi tuivalishe plastiki ili tuje tuende kustiri huo mwili kwa mazingira ya kupeleka mazishini. Kwa hiyo sasa hivi mwili uko msikitini kwa ajili ya dua. Tukitoka hapo tunaenda moja kwa moja kuzika malaloni huko Mzenga.
Ripoti ya polisi ilikuwa inasemaje?
Ripoti ya polisi mpaka muda huu bado hatujapata ripoti ya polisi kwa sababu kesi bado iko ndani ya upelelezi. Na sisi utaratibu wetu kabla hatujajua kesi inaendeleaje, kwanza tunaenda kustiri mwili wa marehemu, afu then tutakuja kujua taratibu za polisi na mazingira ya watu waliokamatwa na vitu vingine ambavyo tutavijua baada ya kumaliza msiba.
Vipi baada ya kukabidhiwa mwili, labda mlivyokuwa mkiuchunguza na nyinyi?
Mwili ndugu yetu yuko salama, yupo katika sehemu ambayo ana vidonda alivyochomwa hivyo visu upande wa kushoto ambao upande wa moyo. Tumechukua mwili salama kabisa.
Poleni sana.
Asante, asante.
Beberu katuacha.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona waombolezaji ni wengi ambao wamejitokeza kwenye msiba huu wa marehemu Beberu Nation ambaye alikuwa mwanamuziki wa Singeli, na muda huu mipango ya mazishi inafanywa muda wowote kuelekea kijijini kwao Kisarawe.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.